Je, unaifahamu Halloween? Unaisherehekea na unaifurahia? Halloween ni sikukuu inayosherehekewa tarehe 31 Oktoba kila mwaka, hasa katika nchi za Magharibi. Jina Halloween linatokana na mchanganyiko wa maneno All Hallows Eve au usiku wa kuadhimisha watakatifu wote. Hii ni sehemu ya maandalizi ya siku ya All Saints Day ambayo huadhimishwa tarehe 1 Novemba katika Ukristo. Jiunge na mimi ili uweze kufahamu zaidi kuhusu Halloween. Ni ipi asili kamili ya Halloween? Asili ya Halloween inahusiana na tamaduni za kale za Wakelti, hasa sherehe za Samhain. Wakelti waliishi sehemu za Uingereza, Ireland na kaskazini mwa Ufaransa. Walitumia tarehe 31 Oktoba kama mwisho wa mwaka wao wa kilimo na mwanzo wa msimu wa baridi. Samhain ilihusisha mambo kadhaa. Moja, kuamini uwepo wa roho. Wakelti waliamini kuwa tarehe hii mipaka kati ya ulimwengu wa walio hai na wafu ilikuwa nyembamba, hivyo roho za wafu zingeweza kurejea duniani. Na mbili, ibada na dhabihu. Wakelti walichoma moto mkubwa na kutoa dhabihu kwa miungu yao ili kuomba ulinzi dhidi ya majira ya baridi. Watu pia walivaa mavazi ya kutisha ili kufukuza roho wabaya. Wakati Ukristo ulipoanza kuenea barani Ulaya, kanisa la Katoliki lilijaribu kubadilisha sherehe hii kuwa ya Kikristo. Papa Gregory wa tatu, karne ya nane, aliweka tarehe 1 Novemba kuwa siku ya kuadhimisha watakatifu wote, All Saints Day, huku usiku wake Halloween ukibakia kuwa sehemu ya utamaduni wa zamani. Sherehe hizi mpya zilichanganya ibada za Kikristo na zile za kipagani. Mavazi, michezo na hadithi za roho zilihifadhiwa kama sehemu ya urithi wa Halloween. Katika karne za 19 na 20, Halloween ilianza kusherehekewa kwa njia tofauti, hasa baada ya wahamiaji kutoka Ireland na Scotland kufika Marekani. Moja, kutengeneza maboga yenye uso ya kutisha, Jack o' Lanterns. Desturi hii inahusiana na hadithi ya Stingy Jack, roho iliyokataa kuingia mbinguni au kuzimu, hivyo kulazimika kuzurura duniani na taa ya ndani ya boga. Mbili, michezo ya kutafuta pipi, trick or treat. Hii ilianza kama ombi la vyakula na zawadi hasa kwa watoto. Sasa imekuwa desturi ya kwenda mlango kwa mlango kuomba pipi. Tatu, mavazi. Watu huvaa mavazi ya kutisha au ya kuburudisha kuwakilisha roho, wachawi au hata wahusika wa kufikirika. Na nne, sherehe na mapambo. Nyumba nyingi hupambwa kwa maboga, popo, buibui na alama nyingine za kuashiria msimu wa giza na hofu. Ni kwa njia zipi sherehe ya Halloween inakubalika duniani? Kwa nchi ya Marekani, Halloween ni moja ya sherehe maarufu na filamu, michezo na tamasha maalumu huandaliwa siku ya Halloween. Kule Ulaya, nchi kama Ireland na Uingereza bado huadhimisha Halloween kwa njia ya kitamaduni ikichanganya maonyesho ya Samhain na sherehe za Kikristo. Hali kadhalika Afrika, katika baadhi ya sehemu, Halloween imeanza kuingia kupitia utandawazi wa vyombo vya habari ingawa bado ni nadra kusherehekewa. Halloween si tu sherehe ya kitamaduni bali pia imekuwa sehemu kubwa ya burudani, biashara na mapambo na sinema za kutisha. Ni wakati wa kuungana kama familia na marafiki, kushiriki hadithi za hofu na kufurahia msimu wa vuli. Kama Waafrika, tuna hazina kubwa ya tamaduni, mila na desturi zetu ambazo zinastahili kuhifadhiwa na kusherehekewa. Sherehe kama Halloween, ingawa zimeenea kupitia utandawazi, zinapaswa kuzingatiwa kwa tahadhari. Zifuatazo ni hoja za msingi kuhusu kwa nini Waafrika wanapaswa kuwa waangalifu kuhusu kuiga sherehe za aina hii. Moja, tambua mizizi na maana ya sherehe. Sherehe kama Halloween zina mizizi ya kidini na kipagani ambayo mara nyingi hailingani na imani au tamaduni nyingi za Kiafrika. Kuiga sherehe hizi bila kuelewa maana yake kunaweza kuingiza maadili yasiyoendana na mazingira yetu ya kijamii na kiutamaduni. Halloween inahusiana na wazo la kuwasiliana au ushirikina na roho, jambo ambalo katika tamaduni nyingi za Kiafrika linaweza kuchukuliwa kama ushirikina. Mbili, kulinda utambulisho wa Kiafrika. Kudandia sherehe kama Halloween kunaweza kudhoofisha juhudi za kulinda na kuendeleza utambulisho wetu wa Kiafrika. Tunapojihusisha na tamaduni za nje bila kuchuja, tunahatarisha kupoteza mila na tamaduni zetu kama vile maadhimisho ya mavuno kama vile Itwika ya Wakikuyu au Mbumbumbu ya Waluhya, sherehe za wanajamii kama Umuganuro wa Rwanda na Burundi.
Badala ya kusherehekea Halloween, tunapaswa kuwekeza katika kufufua na kufurahia tamaduni zetu. Tatu, kuepuka ushirikina na hofu. Sherehe za kutisha kama Halloween mara nyingi kuhamasisha hofu, ibada za kishirikina na hata michezo inayohusiana na nguvu za giza. Afrika tayari inakabiliwa na changamoto za ushirikina ambazo zinasababisha dhuluma dhidi ya watu wanaonekana wachawi. Zinapotosha watoto na kuwahamasisha imani zisizo za msingi wa kiroho au kiakili. Kuchochea michezo ya roho, uchawi au mawasiliano ya kipepo kupitia sherehe za aina hii ni hatari kwa jamii zetu. Nne, utandawazi usitufute mizizi yetu. Utandawazi unaleta tamaduni nyingi karibu nasi, lakini lazima tuwe makini tusiupokee kila kitu bila kuchuja. Tunapaswa kuelewa thamani ya mila zetu, kufundisha watoto wetu kuhusu sherehe za Kiafrika badala ya zile za kigeni kama Halloween. Tano, jinsi ya kukabiliana na shinikizo la sherehe za nje. Ikiwa unahisi shinikizo la kushiriki sherehe kama Halloween, hapa kuna njia za kudhibiti kushiriki baadhi ya sherehe. Moja, elimu. Jifunze kuhusu maana na madhumuni ya sherehe hizo kabla ya kushiriki. Mbili, chagua mbadala. Badala ya Halloween, panga sherehe za Kiafrika zinazolenga urithi wa jamii yako. Na tatu, tambua hadithi za Kiafrika. Tumia fursa ya vuli au msimu wa mavuno kushirikisha watoto na vijana katika hadithi na michezo ya tamaduni za Kiafrika. Waafrika tunapaswa kuwa waangalifu kuhusu kuiga kila sherehe kutoka tamaduni za nje. Halloween inaweza kuwa burudani kwa wengine, lakini kwa Afrika inaweza kupunguza maadili yetu ya kitamaduni na kueneza imani zisizofaa. Badala yake, tunaweza kukuza tamaduni zetu na kuzipa hadhi inayostahili ili kuhakikisha vizazi vijavyo vinaelewa mizizi yao. Tunaposherehekea, basi iwe na maana inayojenga jamii, si kuleta hofu au kuvuruga maadili.